Kesho uko barabarani unatazama, haleluya, alafu si yule kama yule, lakini yule mbona kama vidogo, mweusi yule, unajua mimi natakaga weupe. Unakwenda tu unafika hapa, huyu ndio mweupe na nini, lakini shepu yake hapana, shepu sijaielewa. Unakwenda tu, haleluya. Kifika baba, kwa jina Yesu, kweli nimekutana na wawili watatu, lakini shepu zao sijazielewa. Sasa nitaje mhusika mkuu, nipate mkuu mhusika. Haleluya. Shetani anasema okay, anataka shepu huyu. Utaletewa sasa shepu zinazoporomoka, zinazodumu kwa miezi 6. Haleluya. Utakuja pale utashangilia, haleluya jamani, yani sijawahi kuona mwanamke kama huyu duniani. Amen. Miezi 6 tu. Bora unaanza kumtazama vibaya, huyu alini au alini au shetani huyu. Haleluya. Jamani, tuongozwe na Roho. Haleluya. Tuongozwe na nini? Piga maombi yako alafu uendelee kumtumikia Mungu kwa spidi. Amen. Mwanaume mwenye akili zake atakuja tu. Mwanamke mwenye akili zake atakuja, anayejielewa. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja, tutamwona huyo anafika. Kwa sababu mwanaume mwenye akili zake atafata hatua zenye akili. Haleluya. Sio huko barabarani, oh, na pete hapa, nataka nikuvalishe pete ya uchumba ili watu wakikuonaona huko. Yaani pete mnapeana gizani, barabarani. Utaka na pete mwenzangu siku hizi, pete ya giza. Mwanaume mwenye akili zake anafuata process, anafuata mambo ya nuru, atakuwa kwa nuru kama alivyofanya ndugu yetu Bwana Daudi Mwina. Haleluya. Akafuata mambo ya nuru. Unafikiri alishindwa kuchukua tu? Kwani kuna mtu alikuwa anampangia? Lakini anasema hapana. Na Mungu atawabariki, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Sema tena Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Sema tena Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Sema tena Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Ukitoka hapa leo madhabahuni, sema, uendelee kusema na nyumbani unapopitia shida. Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na napazirika mimi, siwezi kuomba vizuri, sina nguvu za maombi, nimechoka mimi, hivi na hivi. Sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana, sema mbele za Bwana. Endelea kusema, muombe Roho Mtakatifu. Mitume walimuomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nitie nguvu, nipe uwezo wa kumiliki mali, mali zisiniharibie na Mungu wangu. Wengine wakipata pesa kidogo tuna kanisa wanaliacha. Wewe mwambie Roho Mtakatifu, control hii pesa, control hili gari ulilonipa lisije likaniachanisha na wewe, control huyu mwanaume uliyenipa, huyu mwanamke uliyenipa, yasije mambo yakaharibika. Sema tu, Roho Mtakatifu anakusikia. Akishaona unasema, atatambua uwepo. Hata mwanao wakati mwingine anapodai daftari, unatambua kwamba mwanangu ana uhitaji wa daftari. Si kwamba hujui kwamba wewe baba ni wajibu wako kununua madaftari ya mtoto, unajua. Haleluya. Si kwamba hujui ni wajibu wako kuna daftari za mwanao. Lakini mtoto anaposema, mimi siku moja nimerudi nyumbani na mkuta mtoto anakimbia na daftari lake, ananiambia baba, unajua kwamba penseli sina. Penseli, nikamwambia penseli zimenunua wewe? Akasema penseli imepotea, wameiba shule. Nikasema kwa sababu amenilalamikia penseli hana. Muda huo huo nikatoa pesa nikamwambia nenda kachukua penseli. Mungu anachotaka useme, utambue uwepo wake ndani mwako. Usitambue uwepo wa vitu vingine, tambua uwepo. Kuna watu wamebeba watu mioyoni mwao, kuna watu wamebeba vitu mioyoni mwao, kuna watu wamebeba fedha mioyoni mwao. Beba Roho Mtakatifu ndani, tambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Nakwambia hivi, ukitambua uwepo wake atakupitisha mahali ambapo haiwezekani. Ni kweli huoni dalili ya kujenga, huoni dalili ya kufanikiwa, lakini ukisema Roho Mtakatifu nataka kujenga, atakupitisha kwenye njia za kujenga. Utajenga, viwanja vitakuja, utapata nyumba, utazipata. Wewe mtumikie Bwana katika roho na kweli, simama katika roho.
Na mimi nasema leo kupitia kanisa hili kwamba haiwezekani, hata kama mapepo yashambulie kiasi gani, haiwezekani, lazima tuhubiri Injili. Ndio maana tuliomba tukasema wizarani mambo yafunguke, na kweli mambo yafunguka, kwa sababu target yetu sisi ni kuhubiri Injili katika mataifa yote. Nikasema tutaihubiri ndani ya Tabata, ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Tutasema tu, hata kama kweli hujui Kichina, lakini Mungu atakupeleka mpaka China, utapatiwa mtu wa kusema kule China, na Wachina wataokoka, watasema kweli ni Mtanzania, hatujawahi kusikia injili kama hii. Natamani siku moja injili yetu ya roho tuihubiri, haijawahi kusikia popote. Kweli wengine wameshatangulia, wamehubiri vitu mbalimbali, wamehubiri chumvi na mafuta, lakini sisi tunaweza tukahubiri neno la Bwana kwa usahihi, likaenda likafanya kazi yake. Maana Mungu anasema neno la Mungu haliwezi kunirudia bure. Anasema neno langu nikilituma halirudi bure. Hata mahubiri ya leo ninasema tunayatuma sasa katika ulimwengu wa roho, hayawezi kurudi bure kwenye roho yako, hayawezi kurudi bure kwenye moyo wako. Tunatuma mahubiri ya leo yaende ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, yasirudi bure. Najua kuna wengine wataokoka tu, mara wengine wanakuja kanisani. Mmoja alisema ya kwamba nilipita siku moja nikasikia unahubiri, nikasema Jumapili ijayo nitakuja, na niko leo ninasema ya kwamba mahubiri ya leo yaende katika ulimwengu wa roho, yakafungwa na wengine. Na wewe ukisimama kwenye maombi yako, sema ya kwamba Roho Bwana Mungu juu yangu, Bwana Mungu amenituma kuhubiri wanyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofungwa, kurudisha waliopotea. Nami nasema ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako leo mara ya kwanza, Roho Mtakatifu yuko ndani yako leo mara ya pili, Roho Mtakatifu yuko ndani yako leo mara ya tatu. Amekamilika katika Utatu Mtakatifu. Utaanza kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Mtegemee yeye, anza kujifunza kwake, anza kumfuata yeye, maana yeye yuko mbele yako. Akisema njia hii usipite, usilazimishe. Akisema wala hapo usikae, usilazimishe. Akisema achana na injili ya namna hii, usilazimishe, kwa sababu mwisho wake ni mauti, bali Mungu mwisho wake ni uzima. Uzima kwako sasa, uzima kwetu na kanisa. Twende tukafanya kazi ya Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Sema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Nataka sasa tusimame tumuombe kupitia jina la Yesu. Haleluya. Nataka tumuombe Roho Mtakatifu. Tumuombe yeye. Na maombi anasikia kwa sababu yuko ndani yetu. Kila mmoja aseme kwa sehemu yake. Ukiona kwamba umeokoka sema nimeokoka, lakini naona kuna hali fulani inanikatisha tamaa. Kama unaona unatumikishwa na roho za giza, sema kuna roho zimeingia ndani yangu ambazo mimi sikubali kuwa nazo. Natamani kuona ya kwamba Roho Mtakatifu unatenda. Haleluya. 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 Ngoja nimwombe Mungu kwanza. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Ninakushukuru kwa sababu somo hili ni lake, ni langu, ni la kanisa. Limekuja kwa ajili yetu sasa. Na kama limekuja kwa ajili yetu, tunaomba nguvu zako katika kusema, tunaomba nguvu zako katika kuomba. Yale tukayoyasema yakawe yamekusudiwa na Bwana. Tuombe kama vile ambavyo hatukuwahi kuomba tena. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Nataka tuombe sasa. Nataka tuende mbele za Bwana. Ngoja niangalie hapa. Tulize mioyo yetu. Tuliza moyo wako.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Yahweh.
Mawazo yako, tuangalie Bwana.
Tazame Yawe. Sisi wana wako tuko mbele zako, uangalie Yawe.
Tuliza moyo, tuliza akili. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anataka kutenda. Kwa tuliza mawazo.
Waja mbele zako na mahitaji yetu, ututazame Yawe.
Angalie Bwana,
Sisi wana wako tuko mbele zako, uangalie Yawe.
tuangalie Bwana,
Twaja mbele zako na mahitaji yetu, ututazame Yawe.
tuangalie Bwana,
Angalia Baba,
angalie Bwana.
angalia Yawe. Ni wewe, ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana,
Tuliza mawazo yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Tuliza moyo wako, tuliza akili yako, nguvu inashuka.
wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe umenitoa mbali,
Ilishuka siku ya Pentekoste, inaweza kushuka na leo.
ni wewe Yawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Auliye
Kuna mambo kweli huyawezi, lakini kwa uwezo wa Roho inawezekana.
ukaitika, ni wewe Yawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, wewe. Omba mbele za Bwana, omba, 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 mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu kitu.
Ni wewe
Sema, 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 sema.
Yawe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Omba, sema kitu mbele za Bwana. Baba, asante kwa ajili ya somo hili. Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu mfalme. Tunakutukuza kwa sababu ya kutukumbusha. Umetukumbusha maneno mazuri, umetukumbusha habari njema, umetukumbusha msingi wa kanisa, msingi wa kanisa la Roho Mtakatifu, msingi wa kanisa lako Bwana. Msingi wako ni kumwamini Roho, kumtegemea Roho Mtakatifu, kumtegemea Roho wa Bwana. Nami niko hapa ili nimtegemee. Kanisa tuko hapa ili tumtegemee Roho Mtakatifu. Ninajua uko ndani yangu, uko ndani yake, unaishi, unaishi ndani yake, unaishi kwenye mawazo yake, unaishi kwenye moyo wake. Baba, ninasema asante Bwana. Shuka Roho wa Bwana, ulishuka Pentekoste ukagawanyika ndimi kama za moto, lakini leo unaweza kushuka kwa nguvu zako Bwana ukawekeza ndani ya maisha yetu. Kuna mambo tumeshindwa kuyafanya, kuna mambo tumeshindwa kuongoza kwa sababu tumeuacha msingi wa Roho Mtakatifu, na ndio maana umetukumbusha tuendelee Bwana